Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Okay, are we ready?
Aongee peke yake basi.
Okay. Leo tulikuwa na mambo makubwa. Tulikuwa na kuzindua mavazi ya brand ya Mama Mkwe Collection, ambayo ni mavazi ya mwanamke wa Kiafrika, ambayo si lazima uwe mama mkwe, ni uwe mwanamke anayejipenda na kujiheshimu. Kwa kuzingatia maneno ya mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akihimiza sana maadili. Na tumekuwa na tabia ya kulaumu watu, oh, wanakaa hivi, wanakaa hivi, lakini hatujawahi kuwapa option kwamba kama wanavaa vibaya kipi kizuri sasa wakipate wapi. So ilikuwa ndio nafasi tuliotumia sisi, tukasema kwa kuwa tunatakiwa kuwa na maadili mema, lakini kuwa wanawake wenye stara, basi tuje na vazi la mama mkwe.
Okay.
Anybody, yani sio lazima mama mkwe. Kila mwanamke ambaye anajipenda, anapenda maumbile yake, anapenda mwili wake, karibuni sana, yani mavazi yetu hayo. Lakini la pili lilikuwa ni kuzindua duka la nyumba. Victor, unafahamu kwamba ukitaka simu huwezi kwenda soko la Mabibo wala Tandale. Unajua mahali gani pa kupata simu. Hali kadhalika na mashati na nguo hivyo. Lakini hatujai kuwa na duka la nyumba. Ili tumekuja na duka la nyumba, kwamba ukitaka nyumba una mahali pa kwenda. Na ni nini tunachokifanya? Tuna provide solution kwa zile changamoto tunazokuwa nazo. Mfano, umekuwa umepanga miaka mingi, unalipa kodi, unalipa kodi, unalipa kodi, lakini mwisho wa siku nyumba si yako. Hata kama hiyo nyumba ukipenda sana na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hakusumbui, mwisho wa siku utafanya nini? Utaondoka. Sisi tunataka tukupe nyumba uwe kama unalipa kodi, lakini kwa muda fulani ile nyumba itakuwa si yetu, itakuwa yako. Yaani ile kodi unaolipa si kodi, lakini malipo ya kununua nyumba yako. So tunakurahisishia upate nyumba. Na hii tumezungumza kwa vijana na waandishi wa habari kwanza. Unajua sisi waandishi wa habari ninyi mnafanya kazi nzuri na mnapata pesa sana, lakini hamuaminiki. Yaani hakuna taasisi za fedha zinazo waamini. Si ni kweli ndugu zangu? Na umesikia pale Mheshimiwa Rais mstaafu amesema kwamba shida si kwamba hamuaminiki, yani kwamba hamwekagi pesa benki, mkipata leo mnatumia leo. Kwa sisi tuna provide hiyo kwamba mweze, tutakuwa katikati yenu, muaminike, tutasimama ili mpate nyumba, kila mtu apate. Na hizo nyumba kwa kimsingi tutakuwa tunaelimishana kwamba ukipata nyumba si lazima ukae, iache ifanye biashara kwa maana ya Airbnb. So natamani itafika mahali kila mwandishi wa habari akishika kamera yake lakini ana ka Airbnb kake. Na ndio maana umeona tumesema tunapeleka nyumba hizo kwenye strategic area ambazo kwa vyovyote vile zitapata mteja. Tumesema wapi? Manzese. Manzese maana ni katikati hapo, ni Ubungo, na unajua eneo hilo tunaloweka hiyo nyumba ya kwanza ni eneo ambalo mabasi yote yakitoka Magufuli yanakuja hapo. Kwa ni eneo ambalo linakuwa na biashara muda wote, yani hoteli za Manzese huwa hazikai bila watu. Kwa ukiwa na Airbnb Manzese kwa mfano, yani wewe unashika kamera lakini una kashilingi kako kanaingia bila wasiwasi. Na utakavyo kupata hiyo nyumba utafanya tu kama unalipa kodi, unalipa kodi. Mwisho wa siku you get your house.
Okay, kwa kifupi ni kwamba unafanya uwekezaji wa nyumba ambazo utarahisisha mtu yote anahitaji umiliki kwa kidogo kidogo amiliki.
Mtu yeyote kabisa.
Umefanya huduma ya Mungu kwa miaka 20 na umeelezea namna ambavyo mikopo ya mama, yani ambayo inatolewa na serikali kupitia serikali ya Rais Samia, imekusaidia kufanya huu uwekezaji.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Labda kwa kuelezea kwa kifupi ni namna gani umeweza kukusaidia kwenye hilo.
Kiukweli nashukuru sana rais wetu awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan alileta wazo la kusaidia wasanii. Na mimi niliibukia hapo pia, nikapewa nafasi ya kupata mkopo. Awamu ile ya kwanza nikapata mkopo. Nilipopata huo mkopo nikaingiza kwenye muziki. Haukuwa mkubwa, pesa haikuwa kubwa sana kwa sababu unajua inafanya kama majaribio. Lakini wakaona marejesho yangu yako vizuri. Nikaenda tena, wakaniambia umequalify, Kupata mkopo niwekeze tu kwenye sanaa, sanaa, sanaa kwa maana ya muziki. Akasema si lazima ufanye muziki, si lazima ufanye movie. Ukipata hiyo pesa za wenyewe. Basi na mimi nikapata chance tena, nikapata mkopo kwa mara nyingine, na ambao sasa ulikuwa ni mkubwa, na huo ndio umekuwa jeuri yangu ya kufika hapa. Watu wasifikiri sasa Christina ana pesa. Jeuri nimepewa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Mpigie makofi Mama Samia.
Na safi. Na huu uwekezaji wote ni pamoja na kile chote ambacho umekichuma kwenye muziki wako.
Of course yes. Yani hiyo ndio huo ndio uti wa mgongo. Yani hiyo ndio Christina. Yani vingine vyote utakavyoviona kupitia Christina ni mziki wa Injili. Ni mziki. Huo ndio sababu na ndio nguvu. Yani nikifeli hapo sasa hata mkopo nitaupata.
So tukiendelea na hizi biashara ambazo umezifungua leo, huduma ya kanisa itaendelea vile vile na hizi biashara zitaendelea vile vile.
Yeah. Kama kawaida sasa unajua kitu kimoja biashara sasa hii nimezungukwa kwa sasa na wataalamu hasa, wasomi hasa, wajuzi wa fedha. Yani si Christina yule tena kwamba unafikiri utamalizana tu na Christina. Nimezungukwa na wataalamu kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda mbele. Mfano kama ambavyo amezungumza Rais mstaafu kwamba mtangaze sasa, nina wataalamu wanaosimamia matangazo, nina wataalamu wanaosimamia biashara, nina wataalamu wanaosimamia fedha. Mimi nimesimama katikati ili kuwa msemaji wa, kama kuna mwandishi wa habari amekuja, niwaambie hey, huyu ni mtu wangu, huyu amenifaa sana, naombeni akubaliwe. Mimi nakuwa dhamana yako, na mimi najenga imani, yani niaminiwe mimi kwa imani ile. Watanzania wameniamini miaka yote, miaka 20, imani hiyo najenga na wataalamu kwamba huyu mtu atakulipa. Na mimi nakaa naye bega bega, ndugu yangu, usiniangushe, tukamilishe hii kitu. Basi inakuwa rahisi. So mimi nakuwa tu katikati hapo.
Hii ni safari au ishara ya kwamba unaenda kustaafu muziki wa Injili kwa sababu utakuwa na majukumu mengine mengi ya kufanya.
Not really, lakini nitafanya sana, lakini pia unajua damu mpya inakuja, eh? You give space. Na si ukiibuka, yani nikiibuka niibuke. Nikisema nafanya ngoma, nafanya ngoma. So unafanya sasa, kama sasa mfuko umekauka, wacha nikatoe single huenda ni ya mapato. Ah, no, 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 no. Lakini nafanya kwa sababu ndio wito wangu wa kwanza. Usije ukaona unaendelea, ukiona Mungu amekufanikisha na chengine, usiue kilichotangulia. Mafanikio ni pamoja na kuendeleza vile vyote ambavyo Mungu amekupa na kufanya vitu vipya zaidi.
Nikiona malizia maswali machache, umesema hauzindui album na ndio moja ya jambo pia limewavutia mgeni rasmi kuwepo hapa. Mashabiki zako wataumia miaka 20, labda ungewapa album nzito nyingine watambe nao sokoni, wakiwa nyumbani wape upako,
Leo oh yeah, leo ilikuwa kwa sababu hiyo. Lakini kumbuka pale nimezungumzia kwamba kuna mtoko wa Pasaka, au sio? Hiyo ni event yetu sasa, hiyo ni purely gospel, au sio? Lakini mwaka huu Vido, mwaka huu kana mimi vizuri.
si ndio?
Na shughuli ya miaka 20 ya Christina. Oh my goodness. Sasa hapo wale wana injili ndo wangoje sasa.
Walioko
Christina mpya. Yani hiyo itabidi wa Tanzania wote, yani Dar es Salaam na mikoa yote.
Okay, makanisa kulipeleka mikoani kama matawi vipi?
Tuongee vizuri, unaweza kuwa mchungaji msaidizi au unaona?
Mungu akinijalia hicho kibali.
Maana lazima uwe na watu. Mungu anafanya kazi na watu. Uhamki tu kupeleka.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.